Asanteni sana ndugu zangu wa Ruangwa, nami nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kujumuika hapa asubuhi hii ya leo kwa ajili ya mkutano wa hadhara. Nimefurahi sana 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 kuwepo hapa leo nyumbani kwa msaidizi wangu Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Ninaushukuru uongozi na ndugu zangu wote wa Ruangwa kwa kujitokeza kwa wingi na kwa mapokezi mazuri mlionipa tangu jana nilipowasili katika wilaya yenu hii. Nimefurahi sana kuwaona ninyi ndugu zangu. Nataka nitumie fursa hii ndugu zangu kuwaomba radhi. Jana niliingia saa dhiki, saa moja kama na robo hivi. Kwa hiyo nilishindwa kusimama pale mlipojipanga kunilaki na kunikaribisha Ruangwa. Lakini nimepokea mapokezi na washukuru kwa mapokezi mazuri, nami naomba mnisamehe kwa kushindwa kusimama kuwasalimia jana. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi wa Ruangwa, kuwepo kwangu Ruangwa ni muendelezo wa ziara ya siku 4 katika mkoa wa Lindi. Niliwasili jana kama tulivyoonana na kutembelea wilaya zote za Nachingwea na Liwale, ambapo nilipata fursa ya kukagua na kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa hapa nyumbani Ruangwa, hapa ni pahali maalum. Ruangwa ni nyumbani, Ruangwa pakumui. Sasa mambo hapa ni tofauti, ni tofauti kote nilikopita. Baada ya kupata taarifa, napokea changamoto nyingi za kwenda kuzifanyia kazi. Ruangwa mmeniambia sisi hatuna changamoto, sisi ni kusema ulioyafanya serikali iliyotufanyia na twende mbele na safari ya maendeleo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza sana mkoa wa Lindi, lakini pia wilaya ya Ruangwa kwa maendeleo makubwa. Tumemsikia mkuu wa mkoa, lakini tumemsikia waziri mkuu ambaye ndiyo mbunge wa jimbo hili la Ruangwa. Lakini baada ya pongezi hizo, nimshukuru sana waziri mkuu kwa kusimamia vizuri matumizi ya fedha zinazoletwa kwa maendeleo. Yaliyosemwa hapa yanaonesha matumizi mazuri sana ya fedha za maendeleo zinazoshushwa kwa wananchi, zinazoshushwa halmashauri. Naomba waziri mkuu uendelee kuzisimamia, kwa sababu fedha hizi ni fedha za maendeleo ya wananchi. Zikitumika vinginevyo, yaliyosemwa hapa yasingesemwa kama namna yalivyosemwa. Kwa nakushukuru sana waziri mkuu. Hapa Ruangwa, baada ya mkutano huu natarajia kuelekea kijijini kwetu Nandagala. Na pale kijijini kwetu tunakwenda kuweka jiwe la msingi la barabara ya lami Ruangwa na Ngaga. Yameshasemwa mengi hapa ya mabarabara, sitaki nirudie. Lakini wana Ruangwa mmesema maendeleo mengi na mengi yako njiani yanakuja. Swala langu, Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa. Kwa nini tusimtunze waziri mkuu kwa maendeleo? Lazima serikali tumtunze waziri mkuu kwa maendeleo. Wadhifa wake ni mkubwa, kazi yake ni kubwa kushughulikia Tanzania nzima. Ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi ni nyingi mno, kwa lazima tuangalie nyumbani kuna kaa sawa sawa. Lazima tulete maendeleo Ruangwa. Ruangwa oye! Iluluyo! Asanteni sana. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, wilaya ya Ruangwa kama yalivyo maeneo mengi ya mkoa wa Lindi inayo fursa nyingi nyingi sana za kiuchumi. Yamesemwa hapa: kilimo, madini, uvuvi, utalii, gesi. Kwa hiyo mambo yote haya na misitu mikubwa ya Lindi, kwa mambo yote haya lazima maendeleo yapatikane.